Atakuwa kwenye YouTube moja kwa moja.
Tenkaraki
Labda nimkaribishe mama atusalimie, maana yeye ana muda kidogo hajafika huku.
nikaribisha mama piroroki yiok. Eeta muda naleng nitu emaniki yiok.
Tulikuwa tumegawana majukumu.
Kigira inakata arishakino isiaitin.
Sisi huwa tunagawana majukumu.
Aikigira arishakino isiaitin.
Kwa hiyo yeye anakuaga kule nyumbani
Eeku oshi etii aaku nkalo ang'
na anaangalia watoto, ananisaidia mambo mengi.
negira sii aing'uraa nkera naretokito sii imbaa kumok.
Bwana asifiwe.
Meisi Olaitoriani.
Lakini pia amekuja kwa sababu nampeleka shuleni.
Kake ore sii eewuo sii amu agira anap shule siinye.
Akaloito aisomesha.
Naenda kumsomesha na yeye.
Eselenkei aitoi.
Ni binti wangu kabisa.
Mrs. Olaitoriani.
Bwana asifiwe sana.
Shule arikito wiki mbili.
Arikito pala alaiteng'en.
Bwana tusaidie.
Taretoki yiok Enkai.
Mbongo lano tiaki kajo etiu ina.
Mwambie jirani yako hapo ikoje.
Kumbe kagira aisomesha nkera naa kagira aisomesha sinye entomononi.
Nasomesha mama pia na watoto.
Jamani ndo nije enkiti madai tayari.
Utaona kama ni ujinga.
Bwana tusaidie.
Taretoki yiok Enkai.
Anaenda kuchukua kozi ya wiki mbili.
Elo alo aiteng'en wiki are naaponu.
Sasa alikuwa amenichekesha kidogo.
Naitakiwa penyo.
Walipoenda kwenye hiyo shule,
Ore ake peepuo atua ilo darasa, nejoki ncho kijana lai,
jana wangu akamwambia, sasa wewe utakuja kusoma hapa wiki mbili.
oyu ilotu aisoma enewueji wikii are.
Alafu mwalimu anasema kama utafeli hautapewa cheti.
Nejo ormwalimui tenimintoki mikinchori encheti.
Akamwambia shauri yako taule hela ya ombeni. Feli. Sasa naye kusoma ukubwani ni shida. Kwa hiyo nataka leo tumuombee kidogo, ili kwenye hiyo kozi afanye vizuri.
Mikisaidiaki sininye. Ore tiatua ina kosi nalo aisomea, nelo aas esidai.
Kozi yenyewe ni hela nyingi sana, kwa sababu kozi ya wiki mbili inahitajika 650,000.
Amu menyeita sii ina kosi mpisai kumok.
Bwana tusaidie.
Taretoki yiok Enkai.
Lakini hiyo kozi akimaliza, na mimi kuna vitu vingi nitapata kwenye hiyo faida ya akili yake.
Ore ina nelo natum taretoki.
Bwana tusaidie. Hebu mwambie jirani yako, iningito ndo kinachoitwa lifeline na mimi ningito.
Nasikia kitu mchungaji anasema,
Wa mimi nakufundisha uwainue wa mama, umsaidie mama.
agira aiteng'en piidumuno yeyio.
Kwa sababu ukimsaidia mama atakusaidia vizuri, atasaidia.
Amu teniretoki yeyio, nikiretoki esidai.
Ore hiyo sisi tumejitoa kama sadaka kumtumikia Mungu.
Sisi kintautuo yiok ate mikiaku sadaka pikiserem Enai.
Bwana tusaidie.
Ncheretoki yiok Enkai.
Mimi sisi wanaitwa.
Bwana asifiwe sana.
Mbona nadi ngite da amena tenkarna Yesu. Haleluya.
Bwana asifiwe sana.
Sidai naleng.
Ni nzuri sana.
Muongeze mama. Mimi huwa nawafundisha, nawaambia mnapofanya kazi mfanye kwa sababu miyololo loiduru.
Aiteng'en ntae najoki ntae nji. Fanya ore iasita esiai taasa amu hujui kwamba ni nani atakutangulia.
Ninteng'en inkera inono esidai.
Pia wafundishe na watoto wako.
Amu ketii oltung'ani oyiolo loiduru kake mikiyata tirri enkorkitiiti.
Hatutakufa mapema lakini bado tupo.
Bwana tusaidie.
Seretoki yiok Enkai.
Mshike jirani yako tiaki ning'ito entoki najoitoi.
Nasikia kitu mchungaji anasema.
Kwa kila mtu jitahidi fundisha familia yako ikae vizuri.
Tonyua nteng'ena familia ino metona esidai.
Sawa eh?
Toning'o.
Mbona nani?
Wangapi wamemuona Bwana? Wangapi wananipenda? Haleluya! Sijawachukia na wapenda, ni majukumu. Bwana asifiwe. Tandoni kiti pambana ili bememori nyo enkarna Enkai. Haleluya! Nawapenda pia, alafu pia nawaombea. Wangapi wananiombeaga? Mimi tutala jeho. Bwana asifiwe. Wangapi wananiombeaga? Yadidi kule na atagorote. Haleluya! Moyo unaochangamka ni dawa ya nini? Mintoki dagora moyo imorua kure. Bwana asifiwe. Tiakelele tino mintoki dagoro. Ng'urai doi tiaki kanyoo nikitii itagor. Haleluya. Kuna wengine walitamani kuona siku ya leo lakini hawajafanyaje? Sasa wewe umeona bado unakasirika, unataka Mungu akupe nini? Mwangalie jirani yako, mwambie changamka basi. Mwambie furahi. Mwambie furaha ni dawa ya moyo. Unajua moyo unaochangamka kila wakati baiki nyengo momino akawa kinye wade. Kaka tani nunua ya kirani goro unazeeka mapema. Bwana asifiwe. Yaani mimi ujumbe wangu nataka namba moja nisomee Mwanzo 39:21.
Yusufu akamfadhili, akampa kibali machoni kwa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akawatia mikononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya. Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lolote.
Nyevu kutokake.
Ni ngumu ukiwa unatoa lakini
Bwana ataenda kutenda mambo makubwa katika kanisa hili.
kake aes Enkai mbaa sapukin tiatua ena kanisa Olaitoriani.
Haleluya. Kama damu hiyo kwa mishonari, tumemwona Mungu akitenda, jengo limesimama na bado Mungu anatenda. Haleluya.
Sisi
Tenilo ninye vindaho vijoki Enkai ayuwe Enkai enkaji ekulo nikaja. Ekinchamu itasikia kwanza nyo Enkai. Haleluya. Ili niwavue huko mliko kwa sababu etianga naji itore kwa kuna 2000 anoite isagihore maana ilate mboga. Bwana atajitolea mbele ya nini? Ya safari. Bwana asifiwe. Anikiarakini vindau nishoro yote kake eminda uto lakini nana na mayana. Haleluya. Bwana asifiwe. Ili nikutoe huko uliko uje wapi? Tiage kindauro ni mama mchungaji tina alo ni TV lo tu ibada. Wangapi wako ibadani? Ani tote lori kajito ti ibada kumbe la kwanyo. Kitu muraye kiwa baka kiti ai. Itiende wewe toto na kake mingaja. Mitaana. Haleluya. Bwana asifiwe. Akasema lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu. Bwana atakuwa pamoja na wewe. Mwambie jirani yako Bwana atakuwa pamoja na mimi. Haleluya. Akasema akamfadhili. Mwambie jirani yako Bwana atakufadhili. Bwana asifiwe. Akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mwambie jirani yako Bwana atakupa kibali machoni pa watu wote. Haleluya. Bwana atakupa kibali machoni pa majirani, machoni pa ndugu zako. Utakuwa Yusufu. Haleluya. Haleluya. Mwambie Bwana atakupa kibali. Kinachotakiwa itahe naye Luka akasema majaribu yapo na ni kipimo. Kinachotakiwa unapopitia jaribu, simama usimkane nani? Ndahe jakeyetejo Mungu, najua kwamba upo. Yesu nitetee. Haleluya. Akasema nimepitia majaribu mengi sana shuleni. Unaweza ukawa mahali hapo unapitia majaribu mengi mahali hapa, lakini wewe mtumaini nani? Mungu tu. Mwambie mtumaini Mungu. Haleluya. Hapa mimi ninafurahishwa na mtumishi wa Mungu Yusufu alipopitia. Bwana asifiwe. Lakini Bwana alitenda mambo makubwa juu yake. Haleluya. Akasema ya kwamba mkuu wa gereza akawatia mikononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa. Watu wote watatua mikononi mwako eti. Ukijikana, ukijitambua. Haleluya. Naye kwake jaka nesiliga. Anekaja? Enesiliga yu. Bwana asifiwe. Neeku mikidung'okini nkarn kumok torrok. Akejo ake tenilo enkaji e mama naje, nidol Enkai. Haleluya. Nedol Enkai ele Lesiraa ajo etii Enkai. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Akasema na yote yaliyofanyika humo ndivyo aliyoyafanya. Haleluya. Yote yaliyofanyika hapa wewe ndio umefanyaje? Sema mimi ndio nimeyafanya eti. Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililo mkononi mwa Yusufu. Bwana, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akafanikisha yote aliyoyafanya. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana atayafanikisha yote uliofanya mahali hapa, na Mungu hatakuacha. Pigia Bwana makofi na vigelegele basi. Yote kujitoa kwako Bwana atafanyaje? Atafanikisha. Haleluya. Wamama mpo? Bado mnaendelea vizuri eh? Jamani ale. Haleluya. Wamama ni jeshi. Bwana asifiwe. Elio dajo jeshi amu kama akeyie kiteheto loip likitia seremihore. Sisi tunamshukuru Mungu na bado tunaendelea. Tumtolee Mungu kwa mioyo yetu na kwa nguvu. Hatuna chochote dunia hii. Bwana asifiwe. Hata naye kuti sina nuna kwa kumina tene. Orange bejitoa. Naje ngoja nitoe yo. Ora vigiliajo yeye wewe unaende na itampi. Bwana asifiwe. Kumtolea Mungu kuna faida. Mimi sijawahi kumuona Mungu yani sijui niwatolee ushuhuda gani. Bwana asifiwe. Ngoja niseme tu kidogo ili kwamba nisichukue muda. Bwana Yesu asifiwe. Ora wakindaritahe tu kanisa le Bwawani tukaambiwa kwamba kuna changizo. Bwana nani baba mimi ni mtoaji. Bwana asifiwe. Yenye ingia kwa Ibrahim. Sio na msifu ni mtoa. Hata sasa akatoa yote mpaka nikamwambia jitahidi baba. Bwana asifiwe. Tukanunua bati tulikuwa tunataka kujenga, tukazihifadhi ndani. Ilipoanza ujenzi wa nyumba ya Mungu, akasema mama, tutoe zile bati zote tumtolee Mungu kwanza. Haleluya. Na kweli tulipotoa zile Mungu alitenda mambo makubwa. Wala kiti Morogoro eti fundi naipa uwengaji. Hakuna bati, hakuna chochote, lakini tulipofuka Mungu akapaua nyumba kama alivyo nani. Bwana asifiwe. Haleluya. Tukakaa tena kidogo, tukaenda kanisani, tulikuwa na mbuzi kadhaa. Akasema mimi nitajitolea kutengeneza nini? Tiles, madhabahu. Ile ile mbuzi yote aliyokuwa nayo akatoa pi, akaniambia mama, nimetoa. Nikamwambia amina. Haleluya. Mungu hajawahi kutupungukia. Mungu hata kupungukia, mtolee Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu awabariki na wapenda.